Hebu tuarifu ni sababu zipi ambazo zimeweza kutolewa kwa hatua hii?
So dakta, ni sababu ambazo zimeweza kutolewa ni kuwepo kule kwa kutohusishwa kwa wananchi katika kutengenezwa kwa ule muungano wa kimaendeleo ambao umeweza kufafanua zaidi, ukiwa ni ule unahusisha kaunti 14 ambazo zinazunguka ziwa kuu la Victoria. Kumbuka huu ni muungano wa kimaendeleo ambao uliweza kuletwa pamoja labda kutafuta njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo yanafanikiwa, ikiwemo katika sekta ya elimu, sekta ya kilimo, sekta ya masuala ya kuchimba madini na pia ile sekta ya mwisho ambayo walitarajia sana kuigusia ikiwa ni kurekebisha na kutengeneza miundombinu. Lakini changamoto kubwa ambayo imewafanya hasa hili bunge la haki kwenda mahakamani kuhakikisha kwamba wanaiomba ruhusa mahakama kuzuia kuendelea kwa muungano huo na shughuli zote za kuweza kuchangisha fedha, wanasema kila kaunti ilitarajiwa kutoa shilingi milioni 200 ili kuweza kuzileta pamoja na kuweza kupata jumla ya zaidi ya bilioni 2.8 ambazo zingekuwa ni fedha zingeweza kutumiwa kutengeneza benki ya kwanza ya muungano huu ambao ungekuwa ni wa kaunti 14. Kwa hivyo wao walikuwa wanauliza maswali, kwa nini kila kaunti iweze kuchangisha milioni 200 na zile fedha ziweze kuchukuliwa kuenda kutengeneza benki? Mbona zile fedha mwanzo tu zisiweze kutolewa na kuenda kurekebisha na kutengeneza vitu mbalimbali, ikiwemo kutengeneza ile miundombinu, kuweza kufufua sekta ya kilimo ambayo tumeona ikififia sana katika eneo la magharibi, hasa ile sekta ya kilimo cha miwa, na pia katika eneo la Rift Valley ama ukipenda bonde la Ufa, kule pia kuna ile hali ambayo si nzuri katika kilimo cha mahindi, na katika eneo la Nyanza ambapo pia kuna kaunti ambazo zipo katika muungano huu, kuna ile hali ya kuvuta nikuvute katika sekta ya uzalishaji wa samaki. Kwa hivyo nitazungumza naye ambaye wao walikwenda jana katika mahakama kuu katika kaunti ya Kakamega na kuwasilisha lile ombi. Boniface Manda, wewe ndo mwenyekiti wa lile vuguvugu, mbona mliamua kwenda mahakamani na mbona mkaamua hiyo wakati huu?
Asante sana ndugu Lusige. Kitu cha kwanza nataka kushukuru TV ya KTN kwa sababu ni TV ambayo inafikia mwananchi wa kawaida mashinani na kuelezea shida ambazo tunazipata kama wakazi wa nchi ya Kenya. Sisi kama wakazi wa kaunti ya Kakamega na Wakenya kwa jumla tumehuzunishwa na jambo ambalo governors wetu wamefanya kuanzisha hiyo Lake Region Economic Bloc bila ya kuhusisha mwananchi, kwa sababu ukisoma katiba katika Article 196 imeeleza kwa dhahiri na kwa kina sana ya kwamba ni lazima wananchi watukufu wahusishwe kwa jambo lolote ambalo linawahusu. Na sisi tunaona ya kwamba governors wetu wameanzisha Lake Region Economic Bloc bila kuhusisha wananchi. Na kwa hivyo, kwa sababu katiba inaturuhusu sisi kwenda kutafuta redress katika koti, tumeamua tuende kotini ili hili jambo lisimamishwe, tuletewe huu mswada, hii act ambayo imecreate Lake Region Economic Bloc, watuletee sisi ili tuweze kupiga msasa, tujue ya kwamba hii kitu itatufaidi sisi kama wananchi kwa njia gani. Na ikiwa tutapata ya kwamba hii kitu sio kitu ya kutufaidi, basi hata tuna haki ya kutupilia mbali. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwa sababu juzi kaunti ya Kakamega imepitisha, County Assembly ya Kakamega imepitisha mswada huu kwa record 1 hour, ambapo ni makosa. Ilikuwa inahitajika ya kwamba ni lazima wafanye public participation, wapate maoni ya wananchi ndio waweze kupitisha huo mswada. Lakini hawa ndugu zetu ambao tumetuma katika assembly wametulet down kwa kupitisha mswada huo bila kufanyia public participation. Na cha kustaajabisha Bwana Willy Lusige ni ya kwamba ndugu zetu hawa wamepitisha ya kwamba 200 million ambazo ni za kaunti ya Kakamega ziweze kwenda katika regional block, na hiyo regional block wanataka kuanza na kufungua benki, na hiyo benki ambayo wanataka kuifungua, sisi tunajua ya kwamba hiyo benki haiwezi kusaidia mwananchi maskini, kwa sababu jinsi ambavyo Bwana Lusige unajua ni ya kwamba kaunti yetu hii kuna umasikini wa hali ya juu sana. Unakuta ya kwamba factory zetu ambazo zilikuwa zinatusaidia kama vile ile ya Mumias Sugar Company, the largest producer wa sukari katika nchi ya Kenya, iko katika ICU na haiwezi kuamka wakati huu kwa sababu haina fedha. Na sisi tunachukua 200 million tunapeleka katika Lake Region Economic Bloc ambayo sisi hatujui inaenda kutusaidia kitu gani.
Labda Bwana Manda nikuulize, manake kaunti ya Kakamega imeweza kutoa zile milioni 200, ni kaunti 14 ambazo zipo katika huu muungano. Labda kuna nyingine ambazo zimetoa, manake tumeona katika kaunti ya Kisumu kumekuwa na pingamizi, tumeona katika kaunti ya Nandi, labda ni ngapi ambazo tayari zilikuwa zimetoa zile fedha, na mnakwenda mahakamani, mahakama ikisema kwamba huu muungano wa kimaendeleo uweze kutupiliwa mbali ama uweze kusitishwa, zile kaunti ambazo zimetoa milioni zao 200 zitafanyaje?
Wacha niseme hivi Bwana Lusige, ya kwamba kuna members wa Lake Region Economic Bloc, members 14, counties 14 ambazo zinatakana ziwe zimeratify hiyo bill ambayo inataka ku create Lake Region Economic Bloc. Lakini zile ambazo zimesign na zikapitisha katika assembly zake ni counties tatu peke yake. Kumaanisha county 11 zimekataa. Na najua tayari kule Bomet kuna mvurutano, kule Nandi kuna mvurutano, ukikuja Bungoma kuna mvurutano, hapa Kakamega tunasema hapana. Kwa hivyo kuna kisungumkuti hapo katikati. Tunaona ya kwamba hawa viongozi ambao wana champion, hasa Mheshimiwa Oparanya ambaye ana champion Lake Region Economic Bloc, yeye ana aspirations za kusimama kama rais, na tunajua ya kwamba yeye anatafuta stepping stone ya kusimamia ile asimame urais. Na sisi tunaona ya kwamba katika Lake Region Economic Bloc hakuna chochote ambacho tunaenda kufaidika, kwa sababu ni lazima wangeanza na zile miradi za kusaidia mwananchi wa kawaida kama kufufua viwanda, kuangalia kilimo, kuangalia miundo msingi, vitu kama barabara na vitu kama hizo ambazo zinasaidia mwananchi, madawa zikuwe kwa hospitali za kusaidia wananchi. Kwa hivyo ikiwa wangeanza na njia hiyo ya kusaidia mwananchi wa kawaida ingekuwa ni sawa, lakini ukikuta ya kwamba hawa wameanza kufungua bank ambao wenyewe watakuwa ni directors, tunaona ya kwamba hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kukubali. Na jinsi ambavyo umeuliza, tumeenda mahakamani na tumetaka mahakama itupilie mbali hiyo regional block. Tunajua kwamba mahakama zetu ziko up to the task na tunajua watatusikiza kwa sababu hatuombi, ni haki yetu. Katika Article 196 inasema ya kwamba ni lazima tukuwe na public participation.
Lakini Manda, unajua pia mahakama ina nafasi ya kuamua pande zote mbili, labda itawaunga mkono ombi lenyu au labda pia itapinga. Sasa ikipinga, labda hatua nyingine ambayo mtakuwa mnafikiria kuchukua ni ipi?
Katika katiba tumepewa options nyingi. Pia katika Article 1 of the Constitution inaeleza vizuri sana ya kwamba all the sovereign powers belong to the people, na tuko na vipengele kadhaa ambazo zinaturuhusu hata ikiwa mahakama ikikataa, mahakama ya High Court ikikataa, bado tuko na appeal, tunaweza kwenda kwa Court of Appeal. Court of Appeal ikikataa, tunaenda hata mpaka Supreme Court. And our powers are not limited. Powers zetu tunakubaliwa na katiba hata kukuwa na demonstration, tunakubaliwa kufanya picketing, na sisi hatutarudi chini, tutaendelea kupambana kwa sababu tumeshajua ya kwamba hata serikali ambayo tuko nayo sasa ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, hakuna sasa opposition katika nchi ya Kenya. Wale viongozi ambao walikuwa opposition kama wakina Mheshimiwa Raila Odinga, wakina Kalonzo, juzi aibu kubwa nasikia Kalonzo anasema ya kwamba sasa yeye amekuwa ni mtu wa mkono wa rais, na yeye ndio ambaye angekuwa anatutetea kwa maneno kama haya, ameingia serikalini. So sisi tunasema ya kwamba sisi kama wananchi ambao ni walipa ushuru tutaendelea kusukuma tukipitia kwa zile sheria ambazo zimepitishwa na katiba.
Labda tukihitimisha tu kwa minajili ya mtazamaji wetu, wengi watauliza kwa sababu hatutamzungumzia gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye ndio mwenyekiti wa lile jopo ama ule muungano, manake hayupo. Lakini jambo kubwa ambalo waliweza kumpatia ile nafasi ya kuwa kiongozi ni kwa sababu kaunti ya Kakamega imeonekana kuweza kufanikiwa sana kimaendeleo. Wengine watasema labda nyinyi mnatumiwa na upinzani ama wanaompinga ili kumpiga vita. Nyinyi mnachukuliaje ile hoja?
Kwanza sisi Bwana Lusige, jinsi ambavyo umetujua, tumekuwa tukifanya oversight kwa maneno mengi ambayo yanaendelea katika kaunti hii, na sisi tumekuwa tukipigania ule mnyonge ambaye hana sauti ya kuzungumza. Tunajitolea kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba maneno yanaendelea vizuri, na katiba pia inaturuhusu sisi kama wananchi kuangalia utendakazi wa viongozi wetu. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hakuna mtu yeyote anatutumia sisi. Sisi ni wananchi ambao tumesoma katiba na tumeelewa haki yetu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Mheshimiwa Oparanya, kiti ya kwanza tumempatia yeye kama gavana wa kaunti ya Kakamega afanye ufufuzi wa viwanda. Kama juzi, na nataka niseme hivi, ni aibu kubwa kwa sababu kuna 200 million ambazo zilitolewa na county government ya Kakamega, na hizo pesa zilikuwa zisaidie wakulima wa Mumias, na hizo pesa zilipotea. Kwa hivyo tunasema ya kwamba we cannot trust Mheshimiwa Honorable Oparanya kuendelea kuwa chairman wa economic bloc Kama kwamba ameshindwa kurun kaunti yake kwa maneno ya accountability. Namba 2, nataka nieleze hivi wananchi wa Kakamega wasio wakifunikwa macho wakiona mradi wowote ukiendelea wanasema kwamba ni Oparanya anafanya. For example, kuna hizi roundabout zimewekwa town hii, kuna hizi street lights ambazo zimewekwa katika town ya Kakamega. Wananchi wengi wanafikiria kwamba hizo vitu ni Oparanya amefanya. Hapana, la hasha. Kuna vitu ambazo zinafanya na national government na kuna vile ambazo zinafanya na county government. Kwa hivyo lazima county government ya Kakamega ijisatiti kuhakikisha ya kwamba wamemaliza umasikini katika kaunti ya Kakamega, na tutaendelea kuwafuatilia na kuwaangalia.
Asante sana Wambua, sijui kama kuna muda, kama una swali nitalipokea, lakini hizo tu ni baadhi ya zile hoja ambazo zimewafanya wale wanavuguvugu lile la Bunge la Haki kuweza kwenda mahakamani kutaka kusitishwa kwa ule muungano wa kimaendeleo wa kaunti 14 ambazo zinazunguka ziwa kuu la Victoria. Kumbuka pia sasa hivi kuna mzozo, kaunti ya Nandi inaonekana kutopendelea hili swala, katika eneo la Kisumu pia ni vile vile, na tunafahamishwa kwamba hata kaunti ya Trans Nzoia imeonyesha hali ya kutaka kujiondoa na labda kwenda katika miungano mingine ya kimaendeleo, lakini ni jambo ambalo tutakuwa tunafuatilia, manake gavana ambaye ni mwenyekiti wa muungano huo ambaye ni gavana wa kaunti ya Kakamega Oparanya hayupo, alikuwa ameondoka kwenda ziara ya nje, lakini atakaporudi tutakuwa tunamtafuta labda kuweza kupata picha kamili ya kipi kilichojiri na labda hatua ambazo atakuwa anachukua na pia labda maoni yake kuhusiana na zile hoja zote ambazo zimeweza kutajwa. Wambua.
Asante sana William Lusige kutoka kaunti ya Kakamega. Bila shaka na mtazamaji, kati ya taarifa kuu ambayo tunaangazia siku ya leo ni kufikishwa mahakamani kwake gavana wa kaunti ya Migori Bwana Okoth Obado katika mahakama ya Kibra pale. Kumbuka kwamba ameweza kufikishwa mahakamani asubuhi ya leo. Hebu nikujuze mengi zaidi tu kuhusiana na kufikishwa kwake mahakamani. Ni kwa upande wa mashtaka unataka kumzuilia kwa wiki mbili ili aweze kukamilisha uchunguzi, na vile vile basi mashtaka yake ni kuwa huenda ni kuwa ya hapo siku ya juzi alipatikana na silaha ambazo ni bunduki 8 kinyume na sheria. Mtazamaji, umiliki wake hapa anasema kwamba ni kinyume na sheria. Kumbuka kwamba 5 zilipatikana katika makao yake hapa jijini Nairobi na 3 zikaweza kupatikana nyumbani kwake kaunti ya Migori. Basi siku ya leo atalala katika kituo cha polisi cha Gigiri hadi hapo kesho ambapo atafikishwa tena mahakamani. Hiyo ndio taarifa yetu kuu siku ya leo, kufikishwa kwake gavana wa kaunti ya Migori mahakamani. Mtazamaji, basi hebu sasa nipate kopo la maji, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi nitaweze kupasha mengi zaidi katika sehemu ya pili ya taarifa za leo mashinani. Usikose, manake kuna mengi zaidi ambayo tunayo siku ya leo. Usiende.